Tibim, tetezi ya Maslay Queen, Senator wa Siaya 2027, Kenya and abroad. Nataka kusema hivi ya kwamba Zakayo ametupima sondo sana. Zakayo ametupima akili sana, na sisi kama wanaGen Z tunasema sisi Zakayo hajaongea na sisi. Gen Z oye!
Oye!
Gen Z oye!
Oye!
Zakayo ameongea na wewe?
Hapana.
Hajaongea na mimi.
So tunasema hivi ya kwamba sijui mwingine anajiita Osama. Osama ni mafia nani?
Mwambie Zege, mwambie Zege, mwambie Zege, Zege.
Osama ni matako ya nani? Wewe Zega wewe. Zega wewe.
Hatukunao.
Sisi tukunao huo. Unasikia hatukunao. Na sisi tunasema kesho. Gen Z tunasema nini?
Kesho.
Kesho.
Tunasema nini?
Kesho.
Kesho.
Kesho tunakuja pale National. Unasikia? Pale tunaenda wapi kesho?
Uhuru Park.
Kesho tunaenda Uhuru Park.
Kugodha. Kugodha.
Unasikia?
Yeah.
Kesho tunaenda Uhuru Park kugodha. Kesho tunaenda kugodha. Na tunataka kusema hivi ya kwamba sisi kama wanaGen Z tumekasirika, manake Zakayo anachukua macartels, Zakayo anachukua malsababu wajifanye ni maGen Z.
Yeah. Yeah.
Ufala si ufala.
Ufala.
Ukumbafu si ukumbafu.
Kumbafu.
Ukiritima si utima.
Ukiritima.
So tunasema hivi ya kwamba tumekasirika sana.
Yeah.
Jana sikulala. Jana sikulala. Napendua hivi naona vitu zangu. Napendua hivi naona Ruto. Kwa sababu Ruto ametumia macartels, Ruto ametumia magolomania, Ruto ametumia the massives to confuse people.
Yes.
That sasa wanaenda pale Twitter, eti wanaenda pale space, eti wanaongea kama maGen Z, kama maGen Z wakina nani? MaGen Z ni sisi hapa.
Yes.
Na sisi tujaongea na William Ruto.
Hey.
Vijana eh?
Eh.
Vijana.
Ah.
Vijana eh?
Eh.
Vijana tibim.
Tibim.
Vijana tialala.
Tialala.
Vijana ria.
Ria.
So, William Samoei Ruto, tumechemuka na hii mchemu chemu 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 ni ya kukutoa kwa hiyo kiti.
Yes.
Na tunataka kusema hivi kama mavijana.
Hey. Hey.
Kama unajua umepewa pesa na umekula pesa ya William Samoei Ruto, hiyo imeenda kwa vain. Imeenda in vain. Imeenda in vain, manake sisi William Samoei Ruto hatujaongea na wewe. Sisi tuko tu kwa TikTok. Tuko tu kwa TikTok. Pale pale mumeenda kwa space Twitter, sisi hiyo ni ya wazee.
Hey.
TikTok ndio mavijana machekecheke kama sisi.
IG,
Hey.
Na ma IG.
IG, mwambie ingie IG, IG
Hey.
Unasikia Ruto, unasikia IG?
na FB.
Ajui.
Unasikia IG?
Ajui.
So tunataka kuambia William Samoei Ruto umechemuka, umejichemua peke yako. Kuku imeingia kwa maji moto, manywele ikatoka peke yake, na hiyo kuku ni nani?
Ruto.
Ruto.
Sio mimi nimesema. So ningependa kusema hivi.
Nani amesema? Hey.
Ningependa kusema hivi ya kwamba William Samoei Ruto umetusukuma kwa kona sana.
Hey. Hey.
Na William Ruto kitu alitusua nayo tena.
Hey.
Eti William Samoei Ruto anasema ule kijana mwenye alipigwa risasi 8 alikufa ama hajakufa. Ujinga si ujinga?
Hajakufa.
Ushindwe.
Ujinga si ujinga?
Ujinga.
Na government hakuna kitu imetolea huyo mama.
Mwambie antirada eh.
Government hakuna compensation yenye imepatia huyo mama mwenye amepoteza mtoto wake.
Mwere wewe.
Mtoto wa 12 years, wewe anaweza kuwa terrorist. Mtoto wa 12 years anaweza kuwa terrorist.
Hey.
Na amepigwa na terrorist risasi.
8.
Risasi 8.
Hey.
Huyo mwenye alimpiga risasi huyo kijana ni terrorist, huyo sio polisi.
Yes.
Na mkondo inafaa kuchukuliwa with immediate effect. Unasikia? With immediate effect. Na wale maviongozi wote wenye walisaliti wa Kenya ikiwemo Moses Wetangula.
Moses Kuria.
Moses?
Kuria.
Sio Moses Kuria, Moses Kuria hapana wewe. Nasema speaker wa National Assembly ya kwamba Moses Wetangula, Weta, Weta, wewe ndio unasaliti wa Kenya.
Hey.
Wewe ndio speaker wa National Assembly na unapitisha tu motions of fake, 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 fake. Motion zenye zinaumiza wa Kenya. So, Moses Wetangula, be ready. Be ready, tunakuja kukusalimia, be ready. We are coming for you.
Yes.
Na tuna demand Moses Kuria, Moses Wetangula atolewe hapo.
Yes.
Moses Wetangula atolewe kwa hiyo kiti. Sisi kama maGen Z tumekataa.
Yes.
We are the pure Gen Zs.
Yes.
And we are the massive Gen Zs.
Yes.
And we are the white Gen Zs.
Of course.
And we are the most educated Gen Zs.
Of course.
Not those megalomanian.
Yes.
The stupidity, the nonsensity, the radical people using our name as Gen Zs.
Yes.
Stupid people. Stupid people. You goons, we are warning you. Never dare use the name of Gen Zs. The name of Gen Zs is like a soldier in the bush, fighting for the people and for people.
So we are warning you people. Eti mwingine anajiita Osama.
Osama.
Wacha nitoe hii kofia nione hivi.
Otero. Otero.
O, wewe Osama, wewe ni nani?
Kwani Osama nini?
Umetoa si Osama alishakufa.
Kwani amefufuka ama ni?
Alishakufa.
Kwani huyu pia kumbe tunafaa kupeleka mbinguni.
Osama alishagenya.
Huyu ni terrorist.
Yes.
Kwa sababu Osama alikuwa terrorist. So huyu mwenye Ruto ameenda kuongea naye ni terrorist. It means Mr. President is talking with terrorists in our nation.
Anauza Kenya.
Gen Z, eh?
Yeah.
Gen Z, ah.
Ah.
Mr. President, you are talking with terrorists in our nation.
Yes.
Osama, Osama, unatuuza Osama.
You are selling us. Unatuuza. Eh?
So tunakataa mambo ya Osama.
Eh.
Osama hawezi present Gen Zs. Na Gen Zs ni sisi. Na sisi kama William Samoei Ruto huwezi tukuongelesha na tukwambie jinsi tunataka, jinsi mafikiri yetu inafikiria, then we will come for you. We will come for you. You cannot dare playing with our minds. You cannot zungusarate our mind. Our mind is very little one. Our mind is very wise. Our mind is not thornwheel and thornwalls.
Yes.
You see? So Mr. President, don't ever dare. Na mavijana nataka mavijana eh?
Yeah.
Mavijana.
Ah.
Mavijana eh?
Yeah.
Mavijana.
Ah.
Wale maGen Zs wenye walipigia Moses Kuria kelele, wenye walipigia CS wa public service kelele, wale sio Gen Zs, wale ni Osama.
Hapa.
Wale ni Osama. Hakuna venye unaweza pigia Gen Zs kelele, nani Moses Kuria kelele, CS mkubwa. Tunakataa mambo kama hiyo. Moses Kuria is the CS of public service na anafaa kuheshimiwa, na Moses Kuria anafaa kupewa heshima ya pekee. Moses Kuria sio matako ya mtu. Moses Kuria sio mama ya mtu. Moses Kuria sio baba ya mtu. Kwa hiyo Moses Kuria aheshimiwe. Moses Kuria ndio hamkuchagua kama president. Moses Kuria deal na mambo za economy. Mambo za economy muulizeni Mr. William Samoei Ruto. William Samoei Ruto is the first person to take that motion in the parliament, not Moses Kuria. Not Moses Kuria. So watu waheshimiane. Au magoons wenye wanajiita Gen Z. Wewe, I'm warning you. I'm warning you. Hapo kwa Moses Kuria mumeguza mahali pabaya. Na mahali pabaya unajua ukiguza ukidunga mkundu ya nini, mkundu ya simba ndio utajua ukali ya simba. So wameguza mkundu ya simba na wanataka kujua ukali ya simba ni nini na ukali ya simba ni gani. Do not ever dare play with Moses Kuria. That is our CS. Vijana eh? Vijana. So tunakataa watu wana kama kuna politician mwenye alitumia hiyo mambo, mwenye alitumia pesa yake kuwekea Moses Kuria magoons, we are coming for you. Those are stupidity. Those are nonsensity. Those are awkward things. Those are nonsensical, radical, comical. You should never play with Moses Kuria, our CS. You should never. Moses Kuria is not William Samoei Ruto. Even if he's working in the government, Moses Kuria is doing his part, like public services.
Ongea ukweli bwana.
Unasikia? Like public service. So Moses Kuria apewe nafasi yake na heshima yake. Mimi nakataa hii mambo.
Condemning, condemning. I'm condemning.
I'm condemning this thing. I'm condemning this thing with the higher level of massivity, of DVD, of gravity. Unasikia hizo kizungu unaona inapita tu. So nasema hivi, muachane na Moses Kuria and 1 2 3 we will come for you. And tomorrow is Saba Saba, we are going there. There inaitwaje?
Uhuru Park.
Tunaenda Uhuru Park na tunaenda kujoin, eh? Tunaenda kufanya nini huko kesho?
Tunaenda kumwona wenye ameenda.
Yes, tunaenda kumourn wenye wameenda. Kesho tunaenda kulia wenye wameenda. Na after that, we are coming to these megalomanians. We are coming to this Takwan politician. We are coming to this Aripum.
Like Moses Kuria.
Not Moses Kuria, not Moses Kuria. Moses Didmus Barasa. Hiyo kofia yako ya red tunakujia na wewe. Sylvanus Osoro, we are coming to you. Sudi, we are coming. Ndindi Nyoro, we are coming for you. Na Kimani Ichung'wah na huyu nani?
Mashugwa.
Huyu.